Habari, karibu tena Mziwanda Bakers. Leo tutaonyesha jinsi tunatengeneza barafu za ubuyu, barafu laini, barafu zina ladha nzuri. Karibuni sana kwa vipimo vyepesi na rahisi. Hapa tuna sukari yangu gramu 200, nina unga wangu wa ubuyu gramu 200 ambao inaweza ikawa vikombe viwili ambavyo unaweza ukawa umepima kwa sukari kama una gramu. Kama una mizani basi unaweza kutumia kikombe kile cha thermos kimoja kwa sukari. Unga wa ubuyu unaweza kutumia vikombe hivyo viwili. Kwa hapo unachekecha. Unga wa ubuyu huwa ni mchafu jamani. Ukienda nao moja kwa moja barafu zako chini zitaweka zile chenga chenga, mara mchanga, kwa hiyo utadisturb wateja wako. Kwa hapo unaendelea kuchekecha unga wako vizuri, unga wa ubuyu. Unga wa ubuyu nimenunua shilingi 500. Umeona, kwa tunaenda na tunaangalia baadaye unakuja kukusanya hizi vifaa vyote, unakuja kupata umetumia kiasi gani. Hapo naweka ladha ya chakula, naweka nyekundu. Rangi unaweza kuweka yote unayopenda. Hapo naweka Tylose CMC kilainishi, naweka gramu 25. Vipimo nimeviandika hapo, japo nimeandika kwa Kiingereza lakini vipimo ndio hivyo hivyo. Hapa naweka ladha zile ambazo wengine tunaita juice cola. Mimi nimetumia hizi ambazo nanunua na majagi, kwa hiyo nimetumia pakiti mbili. Ni nzuri, zina ladha ya strawberry. Pia unaweza kuongeza ladha baadaye, lakini hizi zina ladha ya strawberry, ni nzuri, zina ladha, zinaleta mvuto kwa kweli. Hapo ushachanganya vizuri. Natumia kindoo chetu cha kukorogea. Naweka unga wako wa ubuyu. Wakati unachanganya unga, unaweza vizuri ukawa umejifunika kinguo au mask zile. Unga wa ubuyu ni mbaya sana, unaweza ukakupa mafua mabaya mno. Basi hapo unachanganya maji yako. Weka maji yako nusu. Maji tunatumia lita 5, kwa hiyo tunaweka nusu yake kwanza ili kupata mchanganyo, ili uchanganye vizuri. Kama kawaida yetu Tylose kilainishi kina tabia ya kujifunga. Yaani kinakuwa kigumu, kijeuri kuyeyuka. Kwa hiyo lazima tunacho hivyo. Kwa hapo unaongezea maji yetu yalikuwa yamebakia, unaendelea kukoroga vizuri. Nadhani utaiona vyeupe vyeupe hivyo. Ina maana ni ubuyu huo. Hiyo kilainishi bado haijakubali kulainika. Lakini process unayotumia ni nzuri, kwa hiyo utaweza kukilainisha kwa haraka. Basi hivyo kuna vile vimebaki vimabuje, unavisugua tu pembeni ya ndoo hapo hapo. Vimebakia vidogo sana. Kwa hiyo sugua taratibu hivyo, korogea pembeni. Hivi vinaisha, na ukichuja basi vinaisha kabisa, na hutaki kuvitoa kwa sababu utatoa vile ile ingredients kwa kipimo ambacho tumeweka mahitaji. Kwa hiyo lazima uvisugulie humo humo, viishie humo humo vyote. Basi unapata uzito huo, unaona juice kwamba ni nzito. Kwa hiyo barafu yako obviously itakuwa nzuri, itakuwa laini. Napenda kuweka sukari kwa sababu sukari pia inasaidia kulainisha barafu zetu. Usiweke tu zile ladha peke yake, ladha inafanya inakuwa ngumu. Ukiweka kilainishi pia, basi barafu zako kwa hakika wateja wako watakuwa wanarudi tu. Na kitu kizuri, mimi napenda kushauri au mimi napenda kufanya kitu kizuri, japo kinakuwa cha gharama, lakini jitahidi kitu chako kinakuwa kizuri, kinakuwa na ubora, kiasi kwamba mteja akila kwako au akionja kitu kwako ulichokitengeneza, basi kamwe atakuwa anapenda kurudi. Japo vinakuwa na bei ndio, lakini jitahidi kutengeneza kitu quality, dili na ubora. Usiangalie tu kwamba kitu likubwa basi nauza bei ndogo, wateja wanakuja. No, tuangalie kitu chenye ubora. Yaani daima utabaki kwenye chart. Kwa hiyo tutengeneze barafu zetu katika ubora ulio mzuri. Unaona? Napunguza hapo kutafuta size ambayo inaweza kukupa faida. Usifunge tu barafu kiasi kwamba eti kubwa, jirani anatengeneza kubwa, basi na mimi nitengeneze kubwa. Hapana. Angalia ulivyoviweka vitu vyako, angalia ubora wako. Mwambie mteja wako kwamba mimi ya kwangu ni ndogo ndio, lakini ni nzuri. Kwa hiyo unafunga hapo, unavofunga hakikisha Hewa yote unatoa ili barafu yako ivimbe hivyo. Ikilegea legea kwenye friji yako itapasuka na haitoganda vizuri. Kwa hapo tunaendelea kufunga barafu zetu zote. Barafu zote ziko kamili hapo. Barafu nilipata barafu hapo kwenye lita 5 tumepata barafu 63. Freezer langu kama kawaida, wengi wameuliza freezer yangu natumia vipi. Freezer tunazo wenyewe tunauza. Hii ni ile ya wima, yote ni freezer juu mpaka chini. Na jinsi ya kupanga barafu, unaweza kukuta friji yako ni nzuri lakini hujajua jinsi ya kupanga barafu zako. Basi weka nafasi, panga zigzaga kama hivyo. Usipange zibanane afu zifatane. Panga zigzaga, zinaganda haraka sana. Kwa hapo barafu zetu zimeganda vizuri. Hapo ni saa 1 usiku, kwa hiyo niliziweka kwenye friji kama kwenye saa 7 hivi. Kwa hiyo barafu zangu ziko vizuri namna hiyo. Karibuni Mziwanda Bakers. Usisahau kulike video yetu, nipe comment, utapenda tufanye video gani nyingine. Karibuni sana Mziwanda Bakers, niwatakie siku njema.